Bwana akawaambia zaeni. Ile ni terminology ya kikulima, agricultural terminology, ambayo ukisoma tu kwa Kiswahili inasema zaeni, lakini ukienda kwenye lugha zake za asili anasema be fruitful. Maana yake ni nini? Ni kuzaa matunda. Matunda kibiolojia, matunda kiinjilisti. Ndio maana Yesu anasema mimi nimewachagua ninyi ili mwende kuzaa matunda na matunda yenu yapate kudumu. Yesu alikuwa akiwaambia wale wanafunzi, hakuwa anawaambia waende wakaoe wanawake na kuzaa watoto. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 na 15 na 16 amezungumza habari ya mzabibu, na hivyo Yesu anasema mimi nimewachagua ninyi ili mwende mkazae matunda. Neno la pili, zaeni mkaongezeke. Neno mkaongezeke ni neno la kihasibu, na nikasema mhasibu kazi yake tayari kitu kikishazaliwa anakiweka kwenye mahesabu na kuanza kuangalia imeongezeka au haijaongezeka. Ndio maana wale watumwa watatu walitumwa wakapewa talanta waende wakazalishe, na walipoenda kuzalisha wale wawili wakafanya vizuri, yule mmoja akawa mzembe. Wakati mwenye mali mmiliki alipokuja kuuliza kile kilichofanyika, wale wanaleta nyongeza kwamba ulinipa mbili, nimeleta nne, vema mtumwa mwema. Ulinipa tano, nimeleta 10, vema mtumwa mwema. Huyo akasema wewe, ile ya kwako niliizika. Akamwambia watupe nje huko ambako kuna kilio na kusaga meno. Sasa nataka nikuulize, je, umeongezeka? Mwaka jana umeongezeka? Kiafya umeongezeka? Ndio maana tulijifunza habari za afya. Je, kibiashara umeongezeka? Kule kazini kwako, je, kuna namna umefanya mpaka unatunukiwa? Ni terminology ya kiasibu na vinaenda daraja kwa daraja, unazalisha, unaongezeka, alafu unaenda unajaza nchi.